Naomba tusikilize kero za wananchi, tusikilize na kuzitatua kero za wananchi. Katika ilani yetu hii, ibara ya 251 kifungu kidogo cha A au cha E kinaelekeza kutenga siku moja kwa wiki kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua. Siku moja kwa wiki imeelekezwa katika ilani. Viongozi na waomba tusifunge milango, tusiwafungie milango wananchi, tuwapokee, tusikilize kero inayotakiwa kupeleka kwa mkuu wa wilaya peleka, kwa mtu wa maji peleka, mtu wa umeme peleka. Na nikija kufanya ziara hapa mkoani hapa, nitataka kupata taarifa viongozi wote wa wilaya na mkoa mpaka kwenye kata. Nataka kupata taarifa, mmesikiliza kero ngapi, mmezitatua vipi na zimefikia hatua gani? Hujafanya hivyo hunifai. CCM oye! Kero tuzitatue. Mbona waziri mmeongea naye, mbona hajatekeleza? We niambie tu. CCM oye! CCM oye! Na bahati nzuri ninayafahamu, nafahamu umeongea na waziri wa nishati, na juzi tumetoa maelekezo, katibu mkuu ametoa kwenye press masuala ni sekta ya nishati, maji sijajua kama uliongea naye. Kwa hiyo wewe umeongea naye, ukiona havitekelezeki, bahati nzuri wewe unanitwangia tu simu. Aliponiahidi naibu katibu mkuu, mheshimiwa waziri hajatekeleza. Hatuwezi kuvumilia, si ndio jamani? Ndio. Hatuwezi kuvumilia, lazima kila mtu atekeleze wajibu wake. Lazima tumsaidie rais wetu. Ana mambo mengi, nchi ni kubwa hii. Kila mtu nyie ni marais kwenye maeneo yenu. Si ndio jamani? Kweli. Ndio kila mtu kapewa dhamana aitendee haki. Lakini lingine ninawaomba, ilani hii sio pambo. Tukatekeleze yote yaliyoelekezwa humu, kuanzia ngazi ya mkoa mpaka kwenye matawi mpaka kwenye mashina. Tukafanya nini? Tukatekeleze yaliyoelekezwa humu kwenye ilani yetu. Nisingependa kusikia migogoro. Wale ambao hawako tayari kushirikiana ili kumhudumia Mtanzania huyu, kwa sababu chama na serikali tunamhudumia Mtanzania huyu mmoja ambaye hawezi akae pembeni. Ushirikiano huu tunataka uendelee. Tukishirikiana vizuri, tutatekeleza ilani yetu vizuri. Na wananchi waliotupa ridhaa 2020 ya kuongoza dola, 2025 sio mbali. Tutaenda kusema tumefanya nini. Lakini tukishirikiana pamoja mambo tutateleza tu, si ndio jamani?